Kwa mara ya kwanza kabisa siku ya Valentine ndio siku ambayo Tessy Chocolate alithibitisha kwamba yeye ni mchepuko, lakini hakutuelezea kwamba mchepuko wake ni nani. Lakini Watanzania tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na Tessy Chocolate inasemekana kwamba wanatoka kimahusiano. Hii siku Tessy aliposti maua ni kama zawadi ambayo alipelekewa na mpenzi wake, lakini hakumtaja mpenzi wake ni nani. Kwa chini pale alipata kuandika maneno yafuatayo. Alisema, "Happy Valentine's everyone. My love kokote ulipo na kupenda." Kwamba Tessy Chocolate alikuwa anamtumia ujumbe wake mpenzi wake kwamba popote pale alipo aweze kufahamu tu anampenda, lakini hakummention wala kumtagi kwamba huyu ndio mpenzi wangu. Hicho ni kitu ambacho Tessy Chocolate alikifanya na kikazua gumzo kubwa sana. Kwa nini asimtaje mpenzi wake? Na amesema kwamba popote pale alipo itabidi tu atambue kwamba anapendwa na Tessy Chocolate. Basi tukahisi kwamba huu ni ujumbe ambao moja kwa moja unaenda kwa Diamond Platnumz, ambaye kwa siku hiyo ya Valentine usiku huo huo Diamond Platnumz alikuwepo na Tanasha Donna Kenya na alimpelekea zawadi ishu kama hizo. Sasa huenda hata haya maua ambayo Tessy Chocolate alikuwa nayo siku ya Valentine, watu wanahisi kwamba huenda yalitoka kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna kitu fulani ambacho kilipata kutokea siku hii. Kuna comment moja ya shabiki ilipata kucomment kwenye ile picha ya Tessy Chocolate ambayo alisema, mpenzi wangu popote ulipo tambua kwamba ninakupenda. Na hapa chini kuna hii hapa comment ya shabiki ambayo imesema maneno yafuatayo. Imesema, jamani, unasema eti my love popote ulipo. Isee, hii ni kazi kweli kweli. Ulikuwa na mwanaume wako ambaye una uhuru naye na kumposti popote ambapo unajisikia na kumtaja popote ambapo unajisikia, lakini tamaa za dunia zimekufanya umekuwa mchepuko wa watu tofauti tofauti. Da, maisha haya jamani, matokeo yake unaliwa gizani, unafichwa kama ARV. Hayo ni maneno ya shabiki akimwambia Tessy Chocolate kwamba sasa hivi hana uhuru wa kumposti mpenzi wake wala hana uhuru wa kumtaja mpenzi wake kwa sababu sasa hivi Tessy Chocolate anahesabiwa kama mchepuko. Last time alikuwa na msanii Diamond Platnumz, lakini sio Diamond Platnumz, inasemekana kwamba anakuwa michepuko kwa watu tofauti tofauti. Sasa huenda hii comment ilimgusa sana Tessy Chocolate, na hapa chini kuna maneno ambayo Tessy Chocolate amemjibu shabiki. Tessy amesema maneno yafuatayo. Amesema ni bora gizani tamu kuliko hadharani chungu. Happiness matter. As long as I'm happy, hata nikiwa motoni sijali wala nini. Haya, enjoy Valentine na wako wa uhuru, acha sisi tulie gizani mpenzi. Tessy Chocolate kwa namna moja au nyingine amethibitisha kwamba yeye ni bora. Tessy Chocolate amemaanisha kwamba ni bora awe na mapenzi ya gizani kuliko ya hadharani, lakini akawa na uchungu. Ni bora ya gizani lakini ana furaha moyoni mwake. Hayo ni maneno ya Tessy Chocolate akimjibu shabiki kwa namna moja au nyingine, akiashiria kwamba ni kweli ana mchepuko. Sasa kuna picha moja, mbili, tatu ambazo Tessy Chocolate amekuwa akiziposti siku ya leo, siku ya jana, zikimuonesha akiwa na mtoto wake, lakini kwa namna moja au nyingine mavazi ambayo Tessy Chocolate amevalia kwenye hizi picha yamepata kuzua gumzo kubwa sana Instagram, na amezidi kupokea comments za haters. Haters wengi sana wamekuwa wakimcomment Tessy Chocolate kwamba sasa hivi kwa nini hajiheshimu. Hizi ni picha ambazo Tessy Chocolate ameanza kuziposti kuanzia jana pamoja na leo, lakini kwa chini pale utaona kabisa kwamba mavazi ambayo amevaa Tessy Chocolate yanaonyesha sehemu kubwa sana ya mwili wake. Lakini hapa chini kuna comment, na hizo comment ni za mashabiki ambao wanamfokea Tessy Chocolate kwa kile kitu ambacho anakifanya. Hizi ni comments. Kuna comment ya kwanza inasema, Tessy Chocolate, kipindi kile ambacho ulikuwa na slay, ulikuwa ni mwanamke mstaarabu, ulikuwa ni mwanamke ambaye unatunza heshima yako, lakini sasa hivi tangu uanze kushinda na Irene Uwoya umekuwa ni mtu ambaye unavaa nguo fupi, unavaa nguo ambazo hazina maadili, na kazi yako wewe ni kuchukua wanaume wa watu. Lakini kwa jinsi ambavyo nimezisoma hizi comment na Instagram, wamegundua kwamba comments nyingi sana Ni za mashabiki wa Tanasha Donna wamemjia juu Tessy Chocolate. Of course sasa hivi mwanadada Tanasha Donna na fan base kubwa sana, ana mashabiki wengi sana ambao wanasupport kile kitu ambacho anafanya. Lakini tangu fununu ambazo zinasema kwamba Tessy Chocolate na Diamond Platnumz wana mahusiano ya kimapenzi, basi kwa namna moja au nyingine Tessy Chocolate amekuwa akiambulia comments za chuki sana. Watu wengi sana wanaonesha sasa hivi wanamchukia sana Tessy Chocolate, ni baada tu ya mahusiano yake na Diamond Platnumz kuanza kusambaa kwamba wanatoka pamoja. Hivyo basi kuna comments nyingi sana, na hizo comments asilimia kubwa sana ni mashabiki wa Tanasha Donna. Kwa namna moja au nyingine, hicho ni kitendo ambacho mashabiki wa Tanasha Donna wanakifanya kwa Tessy Chocolate sasa hivi. Akiposti picha yoyote, basi wanaenda pale chini na wanaandika comments kama hizo za hating. Kwa namna moja au nyingine utaona kabisa namna gani sasa hivi Tessy ameingia kwenye kijiti cha moto. Kila kitu ambacho atakifanya, akiposti picha amevaa hivi, basi kila mtu atapata kuongea. Juzi kati kuna video moja ambayo Tessy Chocolate alipata kuiposti kupitia Instagram ikimuonesha amevaa nguo kama za mazoezi hivi. Sasa pale chini watu wakahisi kwamba Tessy Chocolate analingishia umbo lake kwa Tanasha Donna, lakini comments zikawa vile vile. Ni comments nyingi sana ambazo zikaanza kumwataki Tessy Chocolate. Hii yote ni baada tu ya timu ya Tanasha Donna kuwa na nguvu sana na kuanza kumsema Tessy Chocolate kila kitu ambacho wanakifanya. Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako kuhusiana na Tessy Chocolate pamoja na Tanasha Donna. Unahisi Tessy Chocolate amejiingiza kwenye moto mkali baada ya fununu ya kusema kwamba anatoka na Diamond Platnumz? Unahisi kwamba kuna effect yoyote ambayo inamuharibia CV yake pamoja na sifa yake ambayo alikuwa nayo siku za nyuma? Tessy alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika vizuri, anapendwa na kila mtu, lakini sasa hivi inaonekana watu wengi sana wanaanza kumchukia kwa tabia zake za hapa na pale. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stories pamoja na updates za kila siku. Asante sana, nikutakie siku njema.
Touch of Star.